Karibu katika channel yako pendwa ya FEABOY. Katika video ya leo tunakwenda kukumbushia kwa wale ambao bado hawajafanya application za mkopo wa bodi ya elimu ya juu. Siku zilizobaki ni chache sana kufikia tarehe 31 mwezi huu, ni siku chache sana zimebaki. Kwa kama hujafanya application yako, tumia wakati huu kukamilisha application yako. Ingia katika sehemu ya Google, andika HESLB. Baada ya hapo utaweza kuiona website hii kama jinsi inavyoonekana. Unachotakiwa kufanya, njoo moja kwa moja katika sehemu hii ya apply for loan. Njoo katika sehemu ya apply for loan. Utakapokuja katika sehemu hii ya apply for loan, itaweza kufunguka na utaweza kuona namna hii kama jinsi ambavyo unavyoona hapa. Kwa kama ulifanya mtihani Tanzania au NECTA, utabonyeza katika sehemu hii ya NECTA. Hatua inayofuata utaambiwa candidate type, hapo utaselect kama ni S au kama ni P. Kwa hiyo kama ni S utaselect S, alafu baada ya hapo utaweka school number, utaingiza school number yako, let's say 0329, utaingiza school number yako namna hiyo, na baada ya hapo utaweza kuiona jina la shule yako itaonekana, then utaingiza candidate number, let's say 0 131, alafu baada ya hapo utaingiza mwaka, let's say 2014. Kwa hiyo hapa utaweza kuona namna hii kama jinsi ambavyo inavyoonekana hapo. Utaweza kuona full name, utaweza kuiona jina lako, utahakikisha kama ni jina lako, na ukihakikisha ni jina lako utabonyeza kwenye neno confirm. Shaona jina lako, utabonyeza neno confirm. Tunaendelea hapa, utachagua type, candidate ni 0329 131 2014. Kwa hiyo hapo uta select hapa, nita confirm hapa. Baada ya kuconfirm utakuja katika sehemu hii ya application category. Application category sasa utachagua kama una apply diploma, kama una apply bachelor, kama una apply postgraduate, utachagua mwenyewe. Let's say to apply for bachelor. Okay, alafu baada ya hapo utaselect hapa kwenye birthplace. Birthplace utachagua umezaliwa wapi, kama ni mainland au kama ni Zanzibar au kama ni overseas au nje ya Tanzania. Kwa Watanzania utachagua hapo mainland, then utaletewa sehemu hii ya RITA verification number. Sehemu hii ya RITA verification number, hakikisha umeverify kwanza cheti chako cha kuzaliwa. Kama haujui jinsi ya kuverify cheti chako cha kuzaliwa, andika katika sehemu ya comment section verification RITA verification, andika katika sehemu ya comment RITA verification, nitakusaidia kuverify cheti chako haraka. Na baada ya hapo utaingiza zile verification, utaziweka zile verification number au verification code katika sehemu hii, then utazisearch RITA details, taarifa zako utazihakiki kama ni zenyewe. Baada ya hapo sasa utakuja kupewa control number, utalipia control number, na ukishakamilisha hapo kulipia control number, basi uta create account. Baada ya ku create account yako sasa utakwenda kulogin moja kwa moja katika account yako. Kwa hapa nitakwenda kuonyesha tu mfano moja. Kwa utakuja baada ya ku create account yako utakuja katika sehemu hii ya login, utaweka username, utakuja utaweka password, alafu utaingiza login details, okay? Kwa hapo utaingiza namba zako, utakuja utaweka namba zako, let's say labda this one, utabonyeza hapo. Okay, utaweza kuona kwa mfano kama huyu tayari application yake imeshaweza kukamilika, na ambao wengi nimewafanyia hapa application zao zimeshaweza kukamilika. Kwa hiyo utakapo login utatakiwa kujaza taarifa hizi kama zinavyoonekana. Hatua ya kwanza utajaza basic information, alafu utakuja demographic information, utakuja preliminary information, utakuja education information, guarantor information, alafu baada ya hapo utakuwa umemaliza. Uta preview information zako kuhakikisha kama ziko sawa. Baada ya hapo uta attach signed form, then utakuwa umekamilisha kufanya application yako. Hivyo ndivyo hatua ambazo unatakiwa kufuata wakati wa kufanya application yako. Okay? Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii, share na wengine. Asante na karibu.